Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni,
Wasikia maneno haya? Eti mashia wanaingilia wake zao masikioni.
kichwa, ndiyo maana ya haithu ma,
Mashia wanaingilia wake zao mpaka kichwani. Uraru mbaya kweli.
puani.
Sikia uraru huo. Yaani upwiru wa kupindukia mpaka puani. Salala.
Sana kuja akawatuhumu mashia, aituhumu Qur'an.
Sikiza aya ya Qur'an nasemaje? Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza hawa kuhusiana na damu ya hedhi. Qul huwa adha, waambie damu ya hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni na wanawake musiwaingilie katika siku za hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakurubie kwa tendo la ndoa mpaka wajitoharishe. Fa idha tataharna, wakijitoharisha wakawa wasafi, faatuhunna, waingilieni hao wanawake, min haithu amarakumullah. Hapa pahala muhimu sana hapa, waingilieni katika pahala ambapo Allah amekuamrisheni. Haithu, pahala ambapo Allah kakuamrisha umuingilie mwanamke, utamuingilia pale, usitafute unapopataka wewe. Sasa tukae katika hii aya tupate fiqhi ya Qur'an. Shia anasema usitutuhumu sisi mashia, kwanza ituhumu Qur'ani. Hatuwezi kuituhumu Qur'ani, Qur'ani iko safi kabisa. Hapa pana faida hizi mbili. Faida ya kwanza katika hii Qur'ani, tumeruhusiwa kuingilia wanawake. Faida ya pili katika hii aya ya Qur'ani, tuwaingilie wanawake wakiwa wasafi. Yani kitu hiki ukikielewa katika hii aya, aya ya mbele ushaielewa. Faida mbili zikamate ndugu yangu Muislamu. Kwanza ni ruhusa, ni halali kwetu kuwaingilia wake zetu, lakini tuwaingilie wakati gani? Pili, tuwaingilie wakiwa wasafi katika tohara zao. Fa idha tatahharna, wakijitoharisha, faatuhunna, nendeni mkawaingilie. Na utaingilia wapi? Nukta ya tatu, min haithu amarakumullah, pale pahala alipopaamrisha Allah upaingie, ndo utapaingia pale. Kwa hivyo aya hii ishatupa mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, uhalali wa kumuingilia mwanamke. Jambo la pili, mwanamke aingiliwe akiwa yuko tahara. Jambo la tatu, aingiliwe pale pahala alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, twende kwenye aya mbele sasa. Kabla tuende kwenye aya mbele, turudi kwa Mustafa al-Maraghi. Mustafa anasema kwa ajili hiyo, kwa vile lengo ni kuzalisha, lengo sio kupata raha peke yake. Asema wa min thamma, na kwa ajili hiyo, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi Waislamu, antaatu an-nisaa, kuwaingilia wanawake, fi zamanil haidhi, katika siku za hedhi. Kwa nini hatuhalalikiwi kuwaingilia wanawake katika siku za hedhi? Sikiza jawabu la kisomi. Haithu, kwa hali ambayo lastiadada likabuli zar'i, kwenye siku za hedhi hakuna maandalizi ya kukubali mazao. Ukimwaga manii kwenye siku za hedhi, mwanamke ashike mimba. Allah akasema kwa sababu lengo hasa ni wewe umpe huyu ujauzito ili azae, wanadamu waendelee kubakia kizazi chao. Ikiwa katika siku zake hawezi kubeba ule ujauzito, usiingilie. Ukiachia ile kesi kwamba uchafu, madhara, eka pembeni hiyo. Wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha, ukiachia ile adha, ule ni uchafu. Sasa tuko hapa kwenye lengo. Lengo ni huyu abebe mimba. Allah akatwambia usimuingilie hapa pahala, kwa sababu mimba haingii sasa hivi. Kisha akasema wala fi ghairi alma'ta alladhi yatahaqqaqu bihi alisti'dad, wala usimuingilie, si halali kumuingilia mwanamke katika pahala ambapo hapakuandaliwa kupokea mazao ya kuzalisha watoto. Mambo mawili. Mambo haya mawili unayapata katika zile faida tatu tulizopata kule nyuma. Muingilie mwanamke akiwa msafi pahala ulipoamrishwa kuingilia. Sasa haifai kumuingilia akiwa mchafu, kwa sababu hata ukimuingilia hapati mimba, lakini pia haifai kumuingilia pale pahala ambapo hujaamrishwa.
Min haithu amarakumullah, kwa sababu hapajaandaliwa pahala huko kwenye utupu wa nyuma, hapajaandaliwa kupokea watoto. Kwa hivyo aya za Qur'ani zinaeleweka vizuri sana ukizisoma kwa hikma na tadabbur. Ujumbe wangu kwa mamufti, sijui Tanzania bara, mamufti wa Zanzibar huko, muko wapi? Au mwasubiri zipingwe anashidi ndio mujionyeshe kwamba nyie mamufti mnafanya kazi serikalini? Zikipingwa anashidi tu, hao washafika Ikulu watu. Mheshimiwa Rais anapinga anashidi huyu mtoto huyu. Huyu mtoto anapinga anashidi. Unaona? Hizi anashidi hizi. Anasema hivi anashidi. Na tumetoa hoja wakati huo, anashida hazifai, mwanamume haimbi anashidi, mwanamume akiimba huitwa baradhuli kwenye sheria ya Kiislamu. Mheshimiwa Rais, unaona hapa? Hapa hawa huyu anasema anashidi ni ubaradhuli. Vitabu viko kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mukaja juu. Hatukusikini hata mkiipiga chafu ya nyinyi. Maswahaba wa Mtume wanaambiwa wanalawiti watu hapa. Kisha sisi tukisema hawatumii hikma. Hikma gani? Maswahaba Mtume wanaambiwa wanalawiti. Viongozi wanaoambiwa hawa ndio viongozi wa Uislamu. Mko wapi nyinyi? Mko tayari kuozesha watoto wenu kwa mashia wakalawitiwe? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa